Katika tukio lisilokuwa la kawaida, mkazi wa kijiji cha Mikungani wilayani Arumeru mkoani Arusha, Godfather Mndeme miaka 36 anashikiliwa na polisi akidaiwa kumuua mke wake Furaha Akashi miaka 40 na kisha kumfukia kwenye kisima. Mndeme anadaiwa kumuua mke wake na kumfukia katika kisima hicho kisha akapanda mti na kumwajiri mtu awe anamwagilia maji kwa muda wa wiki 3 zilizopita. Mwenyekiti wa kijiji cha Mikungani Idd Salum akizungumza na Mwananchi Digital amesema
Baada ya kufika kwenye tukio pale, nilimkuta mtuhumiwa yuko pale amekaa pamoja na wananchi. Nikajaribu kumhoji maswali. Na nilipomhoji yale maswali kwamba mke wako yuko wapi, akaniambia mke wake yuko mjini Arusha. Yuko mjini Arusha anafanya nini? Yuko mjini Arusha anatafuta kibarua na mimi najiandaa kuondoka. Wewe kwa nini unauza vitu usiku? Kama nauza vitu usiku ili nipate hela ya kujikimu kwenda kuanza maisha mengine. Nikamwambia usinidanganye, naomba uniambie mahali ambapo mke wako alipo. Kwa hiyo baada ya hapo nilipoona kwamba anaanza kuchanganyikiwa kutokana na maswali nilikuwa nikimuuliza, ikabidi niende polisi Mbuguni. Nikawachukua polisi Mbuguni tukaja nao mpaka pale. Tulipofika pale hapo kwenye tukio, tukabidi huyu bwana awekwe pingu ili aweze kuhojiwa. Wakati wa kuhojiwa akawa ni mgumu sana kueleza kwamba mke wake yuko wapi. Lakini pamoja na hayo hakutaka kusema ukweli kwamba mke wake yuko wapi. Tulivyombana sana tukiwa na askari, lakini hatimaye akasema jamani, mnaweza mkanisaidia? Kwamba sisi tuko tayari kukusaidia, lakini tuambie mahali mke wako alipo. Hasa wakati ya asubuhi nilipofika pale, wale wananchi walikuwa na hasira sana. Wako wengine wakawa wanasema, angalia kwenye mashimo bwana, kuna mashimo yako mengi huku hivi. Kwa hiyo mimi nilipokwenda pale nikatoa maagizo kwamba tulete beleshi, alafu tuanze kufanya nini? Tuanze kufukua shimo moja baada ya jingine. Kwa nini wananchi wanazungumzia masuala ya mashimo? Basi tukaanza tukachukua beleshi hapo, tukaanza kufukua fukua. Wakati tunafukua anakuwa mkali. Anasema msifukue hapo, mke wangu yuko mjini. Sasa kwa msingi huo nikaona hapa kuna ishara fulani. Wananchi wakaendelea kufukua kufukua kufukua, hatimaye wakakuta kukutana na harufu moja kali sana. Sasa ile harufu ikapelekea wananchi kuwa na mashaka kwamba huenda yule marehemu yuko pale. Na ni kweli, baada ya hapo tulipogundua kwamba kuna mwili pale ndani, ikabidi tuuache kwanza tupate sheria. Tukapiga simu wilayani, mkoani na hatimaye vyombo vya ulinzi na usalama vikateremka pale.
Lakini hata hivyo, baadhi ya majirani wa eneo hilo wanaelezea tukio hilo.
Yaani walikaa miaka kama mitatu kwa upendo, wakawa ni watu wanaopendana vizuri. Sisi wenyewe paka tukasema watu wanapendana, wanavaa nguo vizuri, wanapendeza, paka sare walikuwa wanavaa eti wanapendeza. Wakafungua duka lao la dawa, hatimaye likaja likafungwa, wakaja wakarudi nyumbani, wamekaa wamekaa, ikaja sasa ikaja ikawa mtafaruku hapo. Bwana akawa ni kumbonda mwanamke kila saa, ni kumbonda, tukawa tunashuhudia hapo matukio kila saa tunazudisha, mpaka wakati mwingine unachoka, maana ukishasikia sasa wamegombana, maana ni
Kwa muda ambao tunamfahamu, kwa sababu alikuwa ni jirani ambaye hana shida. Sasa baada ya kuona kwamba mimi nilikuwaga yuko karibu yangu sana hapa tunaongea, alafu anarudi hapo kwake. Sasa kulikuwa kuna wiki kama mbili hivi tatu nyuma. Kama mara mwisho kukutana naye mimi ni jioni hapo kwake, tulikuwa tunaongea naye.
Yaani mwenyekiti hapo ndo nakupa hongera, maana ulivyosema ngoja niende hivi.
Ilikuwa kwenye mida saa 9 mpaka saa 2 usiku mimi nikarudi hapa kwangu.
Sasa ngoja nikalete mwvuli. Na akaingia ndani akabadilisha malapa akavaa.
Sasa asubuhi yake mimi nikapita hapo kwa mume wake hapo. Mume wake akaniita akaniambia, "Shemeji njoo." Nikaenda. Nilivyoenda pale akaniuliza, akaniambia mke wangu amesafiri, nilikuwa nimemwambia kuhusu swala la kwenda kununua unga sokoni. Sasa ameondoka hajaniambia kwenye mida saa 11. Sasa na mimi nikawa nimepotezea. Kwa jirani walikuwa wanasema kwa sababu
yeye ilikuwa ikitokea mtafaruku na bwana.
ilivyofika watu wakaona wajipange wambane yule kaka ili watuonyeshe mama Kevi mahali alipo. Kwa hiyo baada ya kumbana yule kaka hakusema chochote. Akasema tu nilimwambia aende Radio Safina sijui nini na nini, maneno akawa mengi. Kwa hiyo watu walivyokuwa wamekuja wakawa wanahisi kuhusu lile shimo tu. Unasema au umemfanya hivi umemtupia shimoni. Yaani watu wakawa wanalilenga lile shimo. Baada ya kulilenga lile shimo, mwenyekiti akapigiwa simu na mwenyekiti akaelezwa hali halisi ilivyokuwa. Baada ya kuelezwa hali halisi ilivyokuwa, ndo mwenyekiti akatoka akaenda kuita maskari.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Justin Masejo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kudai kwamba wanaoshikilia watu wawili kwa kudaiwa kuhusika na tukio hilo la mauaji. Nikiripoti kutoka wilayani ya Arumeru, mimi ni Joseph Limo, Mwananchi Digital.